Mkuu wa Mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda amewaambia wakazi wa mkoa wa Arusha kuwa yupo tayari kupoteza chochote alichonacho ili walau mwananchi mmoja wa Arusha aweze kupata haki yake na kunufaika na cheo chake. Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Paul Makonda amezungumza na wananchi waliojitokeza kwenye kliniki ya kusikiliza na kutatua kero za wananchi. Amesema hawezi kukaa kwenye kiti cha mkuu wa mkoa ili hali wananchi anaowaongoza wakiteseka na changamoto mbalimbali ambazo zipo ndani ya mamlaka yake ya uongozi.
Mimi Paul Christian Makonda, kwenye kusimamia haki ya wananchi niko tayari kupoteza chochote ili mradi mtu mmoja apate haki yake. Narudia tena, kwenye haki ya mtu cheo hakina thamani kwangu. Kwenye haki ya mtu umaarufu wangu hauna thamani. Kwenye haki ya mtu heshima hii nilionayo haina thamani. Maadamu Mungu amenipa uhai akaniruzuku kuwepo hapa, nitasimama na mwananchi. Kwa hiyo niwaombe sana sana tena sana, watendaji, tendeni haki, tendeni.
Nao wananchi waliojitokeza katika kliniki hiyo walipata nafasi ya kuzungumza huku wakiwa na hisia kubwa na wakitoa pongezi za kutosha kwa Mheshimiwa Paul Makonda.
Wakaniambia kwamba hii ni familia moja, maana alionunua hiyo shamba Kinyamela ni mtoto wa ndugu yake na mume wangu bila kunihusisha mimi. Wazee wakaniambia tunakuomba ukamkatia hata hiyo sehemu, wakanipigia magoti na ile rungu lao nyeusi, tunaomba ukamkatie hii sehemu, maana watoto wake wakija watalala njaa. Mimi nikamkubali. Tena baada ya hivyo nikasema hapa sitaweka saini mpaka turudi baraza la ardhi Tarakwa. Tukaenda wale wakaniangamiza pia, wakaniomba msamaha, wakaniambia mama kubali. Nikasema kwa sababu niko mbali, bora nipitishe, nina wajukuu wangu wa shule ambayo wananitegemea na watoto wangu wa mwisho. Nilipokubali akaja tena kunikatia yeye rufaa huku barasani huku. Wakalumbanisha kesi mpaka wakaninunulia mwakili. Nikahangaika kila barasa mpaka barasa kuu. Niko nahangaika tu kwenye mabarasa. Sasa hivi tena wakatoa hela, nilikuwa napokea shamba kabisa, ule baba anaitwa nani? Makikombe. Shamba langu nilikuwa napokea, wale wazee wa nukuu wamesema Naomi Mola apokea maeneo yake bila malalamiko yoyote. Wakaenda kuzunguka. Nikaanza tena kupewa rufaa. Nahangaika, nimekuja mwezi wa tatu tena baada ya mwaka 7 nafuatilia mashamba. Nikarudi mwezi wa tatu, nimeishiwa na nauli mpaka naomba msaada, hata nguo sina, chakula. Nikarudi. Nikaenda nikaambiwa nenda kwenye baraza la haki ya binadamu. Nikaenda baraza la binadamu. Nikaambiwa kuna mavitu utachukua pale mabarua. Nikafika pale napigwa tare. Mpaka nimelala ka stendi wanangu. Nikalala stendi, sina mahali ya kulala huku. Nikaenda pale naambiwa huku, naambiwa niende huku, naambiwa niende huku, nitafute mambo ya rufani yangu ile rufaa sasa. Naenda huku, naenda huku, sina la kunisaidia. Baada ya hivyo sasa nikaja nikapata mavitu ambayo napeleka hapa, haya makaratasi, ndio nikaanza kuimbushwa tena.
Mimi kwa majina naitwa Sairiamu Mriato Elesa, nimetoka wilaya Longido, kijiji cha Kimokoa. Nimekuja kwa mkuu wa mkoa kwa sababu ya mgogoro ya ardhi ambaye kijiji chetu walikuwa wamekaa wakipanga kuunda mji. Walipoipanga ikapimwa kisheria. Muda ikafika wa ugawaji wa viwanja. Ugawaji wa viwanja ikafika. Wananchi wamegawiwa kupitia mkutano mkuu wa hadhara viwanja. Kila mtu ambacho wamepitisha na mkutano mkuu amepewa kiwanja na ameelekezwa na serikali ya kijiji namna ya kwenda kulipa kiwanja. Ameelekezwa akalipe kwenye akaunti ya NMB, kuweka pesa kwenye akaunti ya kijiji na akapewa risiti ya malipo. Ndiyo wananchi wa kijiji chetu wamelipa kulingana na sheria ya kijiji.
Wamezingatia. Baadaye tukaonyesha viwanja. Unapoonyeshwa kiwanja, baada ya siku chache unanyang'anywa hiyo kiwanja, wanapewa watu wengine tofauti. Ndio maana sasa tumekuja kwa ofisi wa mkuu wa mkoa, maana sasa tumeshindwa. Je, ni vipi? Kwa sababu tumenyang'anywa haki yetu na mwenyekiti wa kijiji.
Mimi ni Boniface Allen.